Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV na karibu kokote ambako unakuwa unasikiza matangazo yetu, ikiwa ni majira ya saa 12 Afrika ya Kati, saa 1 Afrika Mashariki. Uko unasikiza Baraka1 TV na Rajabu Akili Kabonga. Ni muda wa kwenda kusikiliza mitazamo mbalimbali ya watazamaji wetu ambao wako wanasikiliza kokote duniani. So operasi yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, ili usisahau kutumia namba ambazo unaziona hapo ili tuweze kuwasiliana na kuandaa mipango ambayo itakuwa iko ni mipango endelevu kwa ajili ya shughuli hizi. Muda huu ni wewe kuweza kupata nafasi ya kuweza kuongea, na kama maoni yako au kuyasikiza hapa sasa hivi, jua kwamba bado muda tunao mrefu, utasikiliza hata wakati mwingine, lakini kikubwa ni kwenda tu kuendelea kushare, kusubscribe na kulike Baraka1 TV, na hilo linakuwa liko ni jambo moja la maana sana. Namuona simu Baguma Samacha Republic na Afrika Kusini, Mohamed Papiri Rajabu Afrika Kusini, Jacques Bahati Columbia Missouri USA, Dieudonné Butoto maarufu kama Mishaka kutoka Michigan USA, Kiza Salum, namuona Mashaka Yamba kutoka Akron Ohio USA, Hassan Ramadhan Indiana USA, Elisha Nairobi Kenya, Emmanuel Mwang'ombe, wote hao wakiwa pamoja na Baraka1 TV. Tuende tusikilize mitazamo ya watu mbalimbali.
Jambo kaka, nafurahi sana tangu nilianza kufuatilia, nafurahi sana façon gisi uko unatosha mahabari. Na mimi nilikuwa na wazo ama neno la kuongea juu ya nchi yetu. Mimi naitwa Saidi Dunia, niko refugee nchi ya Malawi, ingawaje tuko huku nje, mea akili na mawazo tuko kunyumba. Kenye nilikuwa nasema, nilikuwa na ombi ama hii sa vile wazo ama wewe unaweza ukaiongea ya kutosha ku gouverneur wa Sud Kivu, maire de la ville, ba chef de quartier, batu yote ya leta ya Sud Kivu. Tujifunze kutokea venye vili binapita Goma kuanzia Bunagana, tuko tunasema tu oh, mu wa FARDC mko ba traître, mko ba traître, lakini tukiangalia loin na mbali tukia kugundua kama inaonekana tu ni ku niveau ya oda huko yulu. Bon, nisisemi présidence juu nisi exagérer sana, lakini tunaweza sema kuanzia huko kuko ba traître juu haiwezekani gisi kwenda wanakamata migini na biko tu wanakala kimya na bakishakamata mugini habiko banatoka ile fasi. Sasa mawazo yangu ilikuwa ba gouverneur ya Sud Kivu bale ba chef bote wenye biko mu Sud Kivu, gouverneur zaidi juu naye ni commandant suprême mu région yake, na yeye unaona aongee na président wa Burundi juu Sud Kivu kianguka, Burundi nayo inaanguka. Unaona sasa, kabla gisi Sud Kivu ya anguka, aungane na bazalendo, aongee na président wa Burundi, baungane bote pamoja, baanze vita hivi. M23 kwa inakuya, mnasema sijui kama nikavumu kama nikalehe kule kwenye biko wanapiga, hata FARDC tu kwa inakamataka inapiga limoya, mimi bana tena kuna bana banyang'anya. Sasa baanze mu niveau ya Bugarama bakamate make vita baingizie tu mu Rwanda kule ngambo ya Burundi iko na frontière na nani na Rwanda, naye anatia kikundi kingine kinaingia kule kitaanza vita, baanzie vita tu mu Rwanda, make vita tu ikuwe tu mu Rwanda. Juu leo hivi tutasabia ni masemene tayari kusikia tena Bukavu nayo inaanguka, na bale bashefu bote batakuwa tena bashefu bakichungilia tu aseme maoda kutoka Kinshasa. Ba Kinshasa biko mbali 2000 km na sie. Ukiangalia banatuachilia hata kama biko tu sie tuko mu campagne tu derrière chef de l'État, derrière chef de l'État, derrière chef de l'État. Mais hatuoni ile patriotisme kuma action concrète. Unaona mkubwa, njo hii mawazo ndio napenda bajiunge pamoja na bazalendo, bangali kwa ile ile kidogo yenye biko nayo, basi ngala sema hatuna munition au asema hatuna force au hatuna nini, ile ile yenye iko, ile yenye iko, baanze vita mu Rwanda. Na naita appel kuba nani, kubatu ya nani ya njo nini fa njo nini aba batu ya ma entreprise fa faki kama fake Fédération des entreprises du Congo. Angalia gisi bunani Goma balipie, angalia gisi vitu vya mzuri yote vilienda Rwanda. Tanki hivi Bukavu kingaliki, bajiunge, basoutenir bazalendo, bapatie machakula na vingine, kama ni mipanga, kama ni mikuki, chochote kile batafanya ili vita baanzie vita mu Rwanda. Njo mwenye bangianzia vita. Unaona? Asante sana.
Yes, Baraka One. Jina yangu ni Irene Mteteri, ninapiga kutoka hapa Ujerumani, German. Ninaishi German.
Mi ni Mnyarwanda, nilizaliwaga Uganda, sijawahi kuishi kwa hiyo Rwanda jili tangu Kagame ashike akwe kwa power. Ni sisi watu walishindwaga kuishi kwa hiyo nchi, unasikia? Sasa chenye nauliza, kwa nini mnakubali watu wenyu wakakufa hivi, eh? Wakakufa hivi for God's sake, eh? Ni nani atalipa hiyo damu ya hao binadamu wenyewe wameua hivyo, hmm? Halafu na hiyo shida ya kuruti, eh? Ya kuiba, hiyo ndiyo kawaida yao. Hata ile ukisikia ile war ya 94 yenyewe walipiganaga, walikuwa wanaruti wanachukua Uganda, vitu vya Wanyarwanda walikuta huko, hmm? Walikuwa wanaviruti. Sasa na nyinyi ndio chenye wanafanya, wameruti Goma yote, wameua watu. Sasa Tshisekedi, mbona watu wake walikuwa wanamupenda sana, eh? Walikuwa wanamtarajia ndio atatengeneza hiyo nchi yenyu, hmm? Kwa nini hasimami na miguu miwili akapiga ako kainchi kashenzi kenye kanaua na Wanyarwanda, huh? Okay, by good chance mimi hawezi nishika. I am safe where I am. Hmm? Siishi Amerika nti watakuja wanipige mabunduko. Najua Amerika unanunua bunduko unaweza kuua mtu. Germany we are protected. Eh? Mwende muvamie Rwanda, ako kama mwanaume akata stop as long as you haven't invaded him. Hmm? Akawezi kusimama, katawaua mpaka mtakoma. Haki ya Mungu, msaidie watu yenyu. Tshisekedi asimame kama mwanaume, eh? Asimame, asimamie watu yake, eh? Hiyo damu yenye inamwagika kwa hiyo nchi, eh? Tiwaliua 1 million Rwandese, eh? 800 or 1 million. Sasa milioni zenye zimekufa Kongo ni kiasi gani, eh? Ni kiasi gani? Mbona ni nyingi sana, eh? Huyu Tshisekedi tunampenda sana, hata kama sijawahi kuishi Kongo, but I am a Pan-African woman. For God's sake, I am a Pan-African woman. I love my Africa as a continent. I don't divide. I don't feel like this is home, the other one is not my home. No, I am an African. Okay? Mwambie asaidie watu yake. Ainvade Rwanda for God's sake, ainvade ako kainchi. Kanamwambia na yeye hizo missile zenye zina stop na nini yeye azinunue sako na pesa. Mbona kaliweza kuwaiba hii miaka yote kakanunua hizo vitu, huh? Seriously? No, no. Tshisekedi, no, don't let your people be disappointed up to extent that they will hate you. Hmm? Batamchukia bure, eh? Na mjamaa ndiyo mwenye tulikuwa tunafikiria atafanya hiyo nchi function at least after long run, after so many years. Eh? Ajesaidie, eh? Au wenyewe wanamupa siasa zao, wanamuogopesha wazungu. Tunaishi kwa wazungu, wazungu ndio walitupa nchi zetu, eh? Tuko Waafrika, tuko Waafrika. Hata kama ako na asset, tuseme nti anaogopa ako na asset Bulaya, batazibani, wacha wazibani, lakini aponeshe damu ya watu wake. Ndio, that is my message. Hiyo ni message yangu yenye naweza kupatia. So usifikirie Uganda wajui Kiswahili sana. Nilikulia Kenya pia, nilikulia Kenya, ndio sababu naweza kuongea Kiswahili. Sawa sawa. Haya haya, tutaongea.
Habari asubuhi, habari asubuhi ndugu yangu journalist, habari ya saizi Rajabu. Jana usiku, jana jioni usiku nimepata taarifa ya habari pale, wale wenzako wale wa Kinshasa, mmoja anaitwa Balamwangi Nafikiri unamjua Balamwangi, journalist mwenzako. Ameingia deep ndugu yangu. Kwani ndugu yangu hii Kongo iko nini ndani? Eh? Yaani sisi tutatawaliwa na wazungu. Ai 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 ai. Ndugu yangu ni kubaya. Hebu fuatilia hiyo kitu alafu niambie kama ni ukweli, kwa sababu jamaa ametoa paka picha ya walikuwa na mkutano kule Nairobi, majenero kuhusu DRC. Mmoja akainuka akasema hapana, tuko na ndugu zetu Kongo. Akawa mkali sana, haiwezekani. Imagine, yani wajamaa wamepanga East Africa kutoka hii ya Kongo, eh? Haki Mungu asimame na taifa letu, Akaingia sasa dipu, Akasema ti mipango ulikuwa mkutano wa Kigali pale, amepata leakage mzuri mkutano. Kagame ameitisha mkutano na wajenerali yake wote, kulikuwa ndani nani huyu Corneille Nangaa akaambia toke nje. Mkutano yenyewe inasemekana ilikuwa ni nini? Eti wameongea na watu ya Europe, eti wanataka kuweka rais mwingine. Mama yangu, mpaka nauliza Mungu, hii kitu inawezekana kweli? Mbone dunia hii, mbone si afadhali Yesu akuje mara moja amalize hii dunia, kwa sababu ni hatari ndugu yangu. Imeingia mpaka usiku, nimeamuka asubuhi, nimeamka saa 9 usiku, hakuna kitu kingine. Mimi nafikiria mpaka naambia Mungu sikubali. Maombi ndio inaomba. Naambia Baba sikubali. Kwani dunia tunaenda vipi? Eti mpaka anataja jina tatu ile Kagame anataka iwekwe katika ile watu tatu ndio watatawala Kongo. Kwani Mnyarwanda ni nani ndugu yangu? Hiyo nchi yetu mbona imeikuwa vurugo namna hiyo? Yaani mpaka eti Kagame anataka kufanya system ya vile kuna Laurent Desire Kabila. Ai, hapana. Sisi si Wakongomani tuinuke tu tafadhali. Tusimame na Tshisekedi sababu haiwezekani. Kumbe ndio maana Uganda inaingiza jeshi huko. Lakini wacha tu, Mungu yuko mbinguni. Wacha mapenzi yake ifanyike ndugu yangu, sababu mahali Kongo inaenda hapana. Hatutakubali uchafu kama huyo ndugu yangu. Jamaa ameingia deep. Na ana maprefe. Mwenzako ameingia deep, journalist ule Balamwange ana maprefe. Prefe kabisa anazo. Walikuwa kwa mkutano pale Kigali, eti wanasema eti Kagame anawaambia eti ameongea na watu ya Europe, hizo nchi zote za Europe, mpaka Amerika, mpaka sijui wapi, mpaka Ufaransa, mpaka Belgium. Wanataka kuweka rais mwingine, eti waweke rais mwingine kama nani? Ai, mimi kitu imeniingia mpaka nikasema hata sikuona, mimi nilinyamaza, hata nikashindwa kuomba. Nikawa tu nazungumza mwenyewe ndani ya moyo. Kwani nini Mungu inaendelea dunia hii? Si Mungu atufanyie tu kama Traore, atufanyie hii Kongo kama Burkina Faso, mpaka kama Mali. Vuruga kila kitu, fukuza kila kitu. Koya ya arme zali. Tshisekedi atafute mwanajeshi wake, achana na matretre. Hao unasemaje ndugu yangu? Sababu mahali tumeenda ndugu yangu, nimeingia, nimeamuka, hiyo kitu bado inanikula mpaka sasa hivi. Na kia sina amani, sijaamini. Eti hao ndio wanakaa kama rais. Eti Kagame anataka eti waweke watu tatu pale. Ametaja mpaka hii majina ya watu tatu. Eti moja ni nani? Imagine yule msenzi ile Fayu iko pale kwa parlema. Ule mushi iko pale. Eti anaweka mama yangu. Eti hiyo ndio jina tatu. Ameanza na huyo mushi ule. Haki ya Mungu. Alafu ya pili eti anaweka nani? Watu wanataka iko jina tatu. Kabila wa kwanza, wa pili Moise, wa tatu Kamerhe. Hebu niambie, kwani sisi nchi yetu inakuwa ni vurugo? Si Mungu afanye kitendo ndugu yangu, atumalizie watu. Yeye ndio atamaliza watu, sababu sioni kitu pale. Eti hizo jina tatu ndio ati amepeleka Europe. Hao watu watatu watatawala hiyo Kongo. Watatoa mtu mmoja hapo ati atawale. Regime ya Tshisekedi wanataka kuitoa. Watafanya juu chini mpaka wamtoe ama wamuue. Imagine. Sasa hii Kongo tunaenda wapi ndugu yangu? Wacha sisi Wakongomani ndio tutaamua. Sikudanganyi. Mungu wa mbinguni afanye kitendo. Eti ametoa, anafukuza Corneille Nangaa kwa sababu eti Corneille Nangaa yeye ni gaidi.
Anasa ako kwa hiyo majina, akiwekwa kwa hiyo majina atafika pale abadilike, lakini watu watatu hawezi badilika.
Jambo jambo, watangazaji wa habari wa Radio TV 1 TV. Mimi napenda kuongelea juu ya habari inatulenga ya nchi, habari inatulenga ya nchi. Wafanya siasa wetu wa nchi hawana mapenzi na raia, hawana mapenzi na raia. Na barani Afrika nchi yenyewe inapatikana tu wafanya siasa hawana uchungu na raia ni hii yetu tu Kongo. Kongo tu wanaharibu nchi, kisha wanasukuma wao wazalendo, mwananchi mwenye na uchungu na nchi topo kwa nchi yetu, kisha bo kwenda kufanya bimakoro bimwa vya kuharibisha nchi, vya kuharibu nchi. Hii M23 leo yenyewe inatawala kote, ilikuwa ilikamata Bunagana. Leo Bunagana inafanya miaka kama ni ngapi pale, kulikuwa wajeshi pale, hawakufanya lolote, wanekala pale Bunagana, wanaenda na tambala titi, wanaenda kamata Masisi, Makiwanja, Maruchuru nini, wanafikia paka mji mkuu wa Goma, banakamata Goma na serikali yote iko kwa njia rahisi kushuka chini iko, hawafanye lolote. Kisha leo wanatoa maujumbe ya kusema kama mwenye atafika mwile uwanja mwenye M23 iko nafanya mitingi anasoutenir M23. We raia unataka kufanya nini? Hauna kitu kumikono, hauna bunduki, hauna nini, bali biko na silaha, unataka kufanya nini? Ukatale? Hawezi katala, wala hawezi kumlaumu raia kusema kwa nini unafika pale. Hapana. Kwenye majeshi yetu iko nakimbia, inaacha mjini inakimbia. Raia anataka kufanya nini? Kama mtalaumu raia ni kulaumu tu. Na hata ile recrutement yenyewe kule Mbemba iko nafanya ni recrutement moya ya ovyo. Wakati yenyewe anakuwa nommé ministre wa defense, si bote tuka Kongo nzima tukapiga mikono kusema ubwana solution inataka kupatikana juu anapita ile fasi, hakuna kia alifanya. Leo kisha kwa ministre wa transport afanye arudie tena mkazi, amwingilie ule ministre wa defense kazi yake anje kufanya recrutement ya defense. Unaona pa kama ni vitu vimwa vyenyewe biko na tumaske siku macho si baraia. Or pa makoro bao balifanya ndio bibi na tunakuma leo baraia bapate magumu hivi bateseke hivi. Ule Nanga iko na magumu, iko na maneno kaina Tshisekedi. Makonvasio yao balifanya kwa kumutangaza senye yeye ana presida akwa kupita wala nini. Mwa alipitaka ni Fayulu. Banafanya akoro amutangaze apite. Kisha yeye anakatala kumutimizia akoro yake. Atafanya nini? Kama vile ashakuwa rais na ashakuwa na nguvu yote. Shata revendiquer, atafanya rebellion, ataingia mpori. Si wakongomani tunashinda kuangalia kwenye mwiba iliingilia. Kwenye mwiba iliingilia ndio wanatafutia kwa kuitosha. Kwenye mwiba iliingilia ndio utaitafuta kwa kuitosha. Hapana mwiba iliingia kumkulu, wewe unaitafutia kukichwa. Leo Nanga ndio anaonekana mtu wa bure, Nanga ndio anaonekana mtu mbaya. Or pa tuangalie manani makoro yenye Tshisekedi alifanya na yeye. Hii pouvoir yenye Tshisekedi na ule Kamerhe baliitika ndio ya kugandamiza batu hii yenye balienda kukatala kule Kenya Nairobi. Kuacha wenzao wote banani ba opposant kule bo banarudia huku banajiopose contre ni na ile maongezi batafanya opposition yote. Ndio bi makoro yo yakapenda balitia boy na rafiki yake wa Kamerhe. Leo binagandamiza batu hivi. Binagandamiza batu. Inchi hakuna amani, hakuna nini. Vraiment si bakongomani terere, si bakongomani atuyuwake Neno yenyewe itasababisha mambo mbele. Kisha kuko benye biko na soutenir ile maneno kusema kusitika pamoja na ile mambo yenyewe Tshisekedi kunaongea kusema kama batu tupiganie nchi, piganie nchi, kisha kuharibu, kisha kufanya bima patano bimwa benye bitatimilika, bima accord benye bimwa bya bitatimilika. Alikuwa na accord na Nangaa, alifanya accord na ba M23, akafanya accord na Kabila, akafanya accord na Kamerhe. Mutu mwana kala pouvoir ya maakoro vile itanania sharti lete fujo tu. M23 inaongea kusema kama haina problème na nchi, haina problème na nani, iko na problème na bwana mwenye alifanya nabo maakoro. Ndio fujo nyeko leo paka saa hii, ndio ile fujo. Sasa mwakoro ya mutu ndio batu banakufia nini? Mwakoro ya mutu personnel iko na jarishire yeye na familia yake na batu bake kunyumba. Leo anakuwa na mavila Mbulaya wapi wapi wapi. Mkongomani anakosa barabara, Mkongomani anakosa vie sociale, anakosa. Leo iko na mavila Bulaya, iko na mavila wapi Tshisekedi. Kisha leo bimakoro yake batu banakufia mwabyo Bakongomani, make ndio inakuwa tu inakuwa bikanyakio ya mtu ukanyakaka, inakanyaka mavi, inakanyaka nini, miba nini Ile maneno kabisa, sie mkongomani mwenye kuzingatia hata jingiza mbili maneno ya Tshisekedi na ba M23. Hii ni maneno yake personnel, haiko maneno ya nchi. Nchi yakwenda kukopa makuta ya bale njo na nani bimakoro yake ba pouvoir yake kupita yake kwa pouvoir yake yenye kumsaidia yeye. Tshisekedi atusaidii si bana Kongomani hata kitu kimoja. Atusaidii tangu apite pala tuona hata kitu kimoja tuna nani. Ingilikuwa kusema kama bwana anafanya sasa vile Magufuli, hayati marehemu Magufuli, president wa Tanzania, alifanyia nation yake pale Tanzania, tungivala kibata si bote, tungivala mkaba, tupiganie inchi. Juani basi mone rais wetu iko na manufaa na kwa sie. Sasa si hatuna manufaa na yeye, tutakufa bure juu ya nini? Tutakufa bure juu ya nini? Atusaidii kitu, mabarabara inakufa, anekala bima promesse tu, kutembea bima safari bina maana wala nini. Njo ile maneno bwana Mwariri. Okay.
Réunion za huko Masasi, réunion za huko Addis Abeba, réunion za huko Afrique du Sud, réunion za ma AEAC, réunion za SADC, bale vote hawawezi kupendelea nchi yetu ikuwe na amani. Unaona, mule mule mu SADC mule muko banani, muko badui ba Kongo. Unaona, EAC yao njo siseme EAC ni ya Batusi, ndo baliunda ile EAC. EAC ni ya Batusi. William Ruto ni Mtusi, mwenye alikuwaga yeko na alikuwa mwingine Mtusi, ule mnamuita Uhuru Kenyatta ni Mtusi, usanase mengo ni Muhutu. Hiyo njo mko mnatia nani, mko mna tofauti, mko mnajua Uhuru Kenyatta sio Muhutu, ni Mtusi. Unaona nani huyu Ruto ni Mtusi. Sasa abo bote batapendelea, bataacha Mtusi wa kwao wake wakusaidie we Muhutu, abikuwaje? Nimesikia mchambuzi wako hapo amesema mambo mazuri sana, kusema wakati wanaenda kudébat kule, nilisikia mligusia kuhusu juu ya débat kwenda kuonana juu afanye macessez-le-feu, wafanye cessez-le-feu na nani? Cessez-le-feu na nani? Na mwa hiyo débat ya cessez-le-feu batazungumuza nini? Pasipokuwa kwenda kumuzubaza azubari ili baendelelee na vita. Unaona kama wao bako wanaona kama vita Habataishinda. Omwe tumuzubaze, tuangalie gisi tutamupenya tena, tumupenye emo, tukamate hizo maprovince zote. Na tena na akizubara naye batamuua. Ye Felix Tshisekedi akizubara batamuua. Unaona? Kudeta ziko zinapangwa ni nyingi kuhusu yeye. Na hilo ya kwenda kila siku anatoka hapo Nairobi, wapi wapi, apunguze hiyo masafari ya kwenda kwenda mafasi, aikae fasi moja na moja. Unaona? Ndio kitu kenye nilikuwa napenda niongeze hivi. Mambo ya Kongo yako mengi, maneno ya Kongo yako mengi, na kwa kuyamaliza na kwa kumaliza mambo ya Kongo hakuna kitu kingine kitamaliza. Sisi ba aseme kama yeye anaacha kwanza vita, sisi tuendelee na vita. Kule kwenye anaenda amjua anaenda kufanya nini, anaenda kujipanga. Yeye ataenda kujipanga kule, we hauta nani? Hautajua ni nini nyeko na iko na panga. Na ingine neno nilikuwa nataka kuongezea tena ni hii. Garso wa Museveni alilala anasema busiku bukuche leo. Alilala nazungumuza ke mutu mwenye atagusa Rwanda, mutu mwenye atapigana Rwanda, manake anataka mwenye ataleta fuyo mu Rwanda, manake iko natafuta na Uganda. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha vita Uganda na Rwanda wako pamoja hivi. Unaona? Ukienda kupigana mu Rwanda, mjue kama mtapigana na Uganda. Ndio kitu ke mtaweka mkichwa hiki. Mjue kama mkipigana na Rwanda, mjue mtapigana na Uganda. Zote gisi hizo nchi zote mbili gisi zinakamatana, zote mtapigana nazo. Unaona? Ndio politike yenye iko inafanyika. Usanaseme politike yenye iko inafanyika, Banyarwanda baba wanaifurahia. Hapana. Politike yenye iko inafanyika, mjue kama Kongo tuko tunaenda munjia ya kusema tumalize vita. Bado tuyafikiria. Tukingali tunapiga pa. Tukingali mwanzo, hatuyafika kukiini ya vita. Unaona? Tungali mwanzo, bado hatuyakuwa kujua kama tutashinda wala hatutashinda. Huko unaniona, unanisikia? Tungali mwanzo. Na nimesikia tena mchambuzi alizungumza hapo kama Tshisekedi anaweza kuingia mwile shirika ya BRICS. Yeye kama anaweza kuingia mu BRICS, atoke mu EAC. Atoke mu EAC aingie mu BRICS. Itakuwa jambo likubwa sana hili. Lakini akibaki mu EAC akuwe tena na mu BRICS, hapo atakuwa anachanganya mambo. Juu wakati panatokea vita, wale watu ya EAC banakuya directement. Kwanza Yes alikuwa kashasema kama yeye alikuwa batu walikuwa wanasema kama alishatoka mu EAC. Kwa nini angaliki mu EAC? Hiyo yote ni kuchanganya vitu, ni kuchanganya mambo. Ndo mambo hayo. Na kingine, ujue kama mwa hiyo M23 muko ndani watu ya Kenya. Muko batusi wa Kenya. Bamejiinfiltre mule, banafichama mule. Ujue kama na Baganda bako mule mu M23. Malgré muko mnasema oh Baganda walikiaga kufanya defense. Hiyo mujue kama bako bote pamoja muiyo M23, muko amo na Baganda. Muko amo Baganda, muko amo na Eritrea bakwemo.
Tuna msalimu. Nilikuwa nahitaji peut-etre kuwasalimia kwanza viongozi wote ambao wanakutanika ku Parti ya Sud Kivu, pia na wewe pia journalist. Ya kwanza nilikuwa napenda ni pendekezo kuuliza kwa nini viongozi wetu hawana mkukamata menace ile iko na jiapprocher ku niveau ya Kavumu na consideration, sababu sawa sana ma information tunapata na tunaiona en ligne inaonyesha kwamba maskari wa Rwanda wako natafuta, wako na jiregrouper, wako na kuya mkuavancer ili wavuke Ruzizi kwa kuattaquer muji wa Bukavu kwa kupitia airport. Eske hakuna gisi ndege ile ndege yetu ndege ni ya kazi gani? Ndege ni ya kuikala tu mubiwanza enyewe haina nafanya macho parce que c'est impossible. Jana tunasikia kama cité ya moya hivi ilianguka kwa mikono ya bainsurgés au moment où maavion iko pale pale sur terrain. Sa bale benyewe beko nahusika na logistique, ba armée, unité ya armée aérienne, est-ce que hakuna gisi ba interpeller? Parce que bale batu ndio wanaonekana ndio beko naangusha migini kwa kuto kutumia ndege. Ni ndege ya vita. Askari yeyote kama kuna ndege habakalaki bana avance, mais tant que beko bana avance, c'est-à-dire vile vifaa havitumikichwe, binawekwa tu, ule mwingine na wao waanguke gisi baliangushisha wengine. Mais en tout cas tunamiomba mupime kuuliza mbele gavana, kama mkiwa na namba yake gavana, mumuulize kwa nini ile mandege haitumiki, bamuexplique pasi beko mu entité yake, baoneshe au besoin. Kama gavana anaona sasa ne va pas, il fallait kuonesha Kinshasa précisément ku présidence, bafahamu ya kwamba ndio vitu viko vinapita, mkakaa kimya. En tout cas c'est un danger tu. Vile vile balikuwa beko nasema Goma, batu bakafunga mashikio na wakati inaanguka kila mtu sasa anasikia umuma. Balikuwa pamoja na si beko banasikia na beko na mainformation mengine kutupita hata si, mais beko nafanya tu ile Ufaransa wanasema sourde oreille. Sawa, en tout cas na kusi ndugu yangu, message hii ipime kufika mahali kwa wahusika, usitie kwa group. Mimi nahitaji message hii uifanyie uchunguzi, ucommunique na wale viongozi niko nataja, ili wakuoneshe nini kinaendelea, kwa nini wako wanajue ile je bana watu wanakufa haiwainterpeller hata. Asante sana.
Naam, asante sana kuendelea kuwa pamoja na sisi kwa yote ambayo umeweza kuyasikiliza. Ndio hayo, au ni raia wa kutoka sehemu mbalimbali ambao wanatoa ya kwao na unasikiza mitazamo yao. So mengine tukutane majira ya saa 12 asubuhi kwa habari zingine za moto, ila usisahau tu kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea, na ungana na Baraka1 TV kwa kupata taarifa nyingi zaidi. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Chao chao.